Ujiamini kuwa wewe ni wewe na mtu atakubeba vile ulivyo, kama yuko tayari akuchukue vile ulivyo, na hivyo ndio tabia zako zilivyo. Ukifake hautachukua muda. Kawaida ukweli hujitenga na huja juu ukaonekana kwa mara moja. Kwa hivyo utaiga, hautaweza kuendelea kuiga. Unaona wasanii wanafanya uigizaji, si wa muda, ni kitu unaiga tu kupata hela. Sasa wewe unaiga kupata kitu fulani, alafu ukose kukipata, kule kuigiza kutakwisha. Alafu kunapokwisha hakuna pale, usiseme ni mapenzi. Wengi tunaiga, hatuna mapenzi. Wenye mapenzi ya dhati pia inawachukua muda kutamka, inakuwa inatanguliza vitendo kabla ya maneno. Na hakikisha unapokuwa unatafuta mwenza, basi awe ni best friend. Watu wengi wana avoid kuoa ama kuolewa na best friends zao, lakini napenda nikuhakikishie kuwa yule best friend yako ndo anaweza kuwa mume bora au mke bora. Maanake uko wazi kwake. Uwazi huo ndio unafaa uwe kwa mume au kwa mke. Mtu ambaye anakujua kuanzia mwanzo mpaka mwisho, japokuwa hakuishi na wewe, hakuzaliwa na wewe, lakini kulingana na vile ulivyomwelezea wewe, umekuwa ukalelewa, amekukubali kuwa rafiki, na huyo ndio mtu bora anayeweza kukukubali kuwa mke, akawa mke bora na mume bora. Na wakati mnapokuwa mumekosana kimaisha, ni kawaida, mtu ataangalia investment yake ile ameweka kwa friendship ni nyingi. Ukiangalia, ai jamani, kitu kidogo hakiwezi kunifanya mimi niachane ama nitengane na mtu fulani. Tuna investment ya hii relationship kwa miaka mingi, tuna ukaribu ambao leo nikisema na uvunja, sijui itachukua muda gani mimi kushikana na mtu mwingine na kuanza tena maisha na mtu mwingine. Kwa hivyo hakikisha katika maisha unamuoa best friend yako. Kwa hapo mtaenda mbali na mtafika mbali, maanake mtakuwa mmejuana mengi, hasira, furaha na kila kitu, mtakuwa mmejua mambo mengi sana. Kwa hivyo ambayo yatawaongoza nyinyi kutaka kila siku kuwa na ule ukaribu. Ni vizuri kujenga ukaribu kabla ya ndoa, kwa maana mwisho wa siku ule ukaribu ndo utakuwa unamfanya mwenzako hawezi ishi bila wewe, hawezi ishi bila uwepo wako, bila fikra zako, na itakuongoza ama itawaongoza nyinyi nyote katika maisha ya mapenzi ambayo kila mtu atayatamani kuyaishi.